Lakini ndugu zangu, amesema shehe wetu Sheikh Ibrahim Mavumbi kuhusiana na nchi jirani. Tunaona kwenye vyombo vya habari, tunasikiliza, tunasikia kwamba kuna gonjwa la Ebola. Tujitahidi sana kuwa makini, tufuate maelekezo na ushauri wa wataalamu wetu. Lakini kushukuru sana Sheikh, mimi nimekusikiliza asubuhi kwenye redio, umeongea vyema sana. Naamini ndugu zangu wote hawa wamekuelewa. Kwa hiyo mimi nasisitiza tu tuendelee kufuata ushauri wa wataalamu. Mungu, naweza nikasema Mungu anatupenda sana, taifa hili kubwa, lakini majanga hayo mara nyingi tunayasikia pembezoni pembezoni. Inawezekana, mimi ninachoamini, tunao wacha Mungu, tunao wacha Mungu wanaotuepushia mambo haya mabaya kutotokea kwetu. Kwa ndio maana mkiwa na tatizo ambalo linahusiana na dini, linahusiana na msikiti, linahusiana na Muislamu kufikiwa, hatuna budi kuondoa tatizo hilo ili tuendelee kumcha Mungu. Inawezekana katika maisha ya kibinadamu tusijue au tusione, lakini kwa imani mimi naamini kazi ninayoifanya ndio inayotuepushia mabalaa haya. Lakini ndugu zangu, pia ni vizuri, kwa sababu nimesimama hapa niseme yapo mambo mengi mmeona. Najua sisi hasa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tumepewa dhamana ya kuwa wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama, kila mmoja katika eneo lake. Kazi yangu namba moja na kubwa kuliko yote ni kuhakikisha ninyi mpo salama katika kada zote, uhakika wa kulala na kuamka mkiwa salama. Hilo jambo natakiwa niwahakikishie. Kusipokuwa na uhakika kwamba shehe wa wilaya ya Igunga amefika hapa mkoani, alafu hana uhakika kama atarudi Igunga salama, maana yake hali ni mbaya, si ndio? Sasa jambo hilo kiukweli nina uhakika tunalisimamia kwa dhati kabisa, na ninyi mmekuwa mashuhuda mkiona mara nyingi sehemu mbalimbali tunapopambana na ujambazi. Ukiwapa nafasi majambazi wakajitawala, wakafanya wanachotaka, hata kwenye baraza hili leo tusingesimama hapa. Wapo watu wangeshindwa kufika hapa kwa kuhofu watarudije, lakini leo yupo anayehofu atarudije nyumbani kwake. Niwaombe tuzidi kushirikiana. Mambo yote tunayoyafanya, Mheshimiwa Sheikh Mavumbi, na ujambazi wote tunaopambana nao, tunawakamata vibaka, majambazi na nini, taarifa tunazitoa kwa wananchi. Polisi au chombo cha usalama hawalali wakaota wakajua mhalifu amejificha wapi. Naombeni ndugu zangu muendelee kutupatia taarifa hizo hivyo, na kazi yetu tutawalinda. Wewe usiende kupambana na jambazi, usiende kupambana na mhalifu. Wewe toa taarifa tu mahala husika. Wapo watu waliosomea kazi hiyo. Tutaendelea kuwahakikishieni usalama. Lakini kikubwa kuliko yote, endeleeni kushirikiana kama mnavyofanya siku zote. Pale panapopunguka au mnapopungukiwa, basi ndio kama hivi nasema mkuu wa mkoa tusaidie hili, tushike mkono hapa, mkuu wa wilaya, kwa mtu mwingine yeyote. Na wapo wengine matajiri Tajiri fulani tushike mkono, tusaidie hichi, tusimamishe hapa, na sisi tunatekeleza. Ndugu yangu Shehe wa Mkoa, babangu, rafiki yangu, baada ya kuyasema hayo, mimi niendelee kukushukuru, nikuombea afya njema, Mungu akubariki, lakini Mungu awabariki Waislamu. Lakini pia niwashukuruni kwa moyo, sijui ni majitoleo au sijui ni moyo wa utoaji. Leo Shehe wa Mkoa, mimi nimekaa nyumbani toka asubuhi. Nilifika jana usiku kwa sababu ya hii. Nilikwambia kuna jambo fulani pia tunalifanya. Sasa kwa sababu sikuwa na pa kwenda, nasubiri hii. Baadaye nikapata pia maelekezo kwamba tushiriki msiba wa mama yake marehemu Magufuli kule Chato. Sasa nikabakia na lugha gongana, naondoka saa ngapi sasa? Lakini kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni hii, nitaisubiri. Baada ya hapo Shehe wa Mkoa, mimi nafikiri nitaanza safari mdogo mdogo, nitamzika yule bibi yetu. Lakini wakati nimekaa tangu asubuhi, nimeletewa nyama na watu watano tofauti. Nimeletewa nyama. Unajua sisi Kuriani kati ya vitu tunavipenda ni nyama. Sasa leo nimeletewa nyama, mtu anabisha hodi pale getini, askari anakuja anauliza kuna mgeni. Nasema mgeni, kama kuna mgeni nipo, aje tu. Nakuta tumekuletea mzigo kutoka wapi? Sehemu fulani, nyama. Wa kwanza huyo alileta kama saa 5 saa 6. Wa pili mida ya saa 7, mgeni nini, gari inaingia, ina paja la ng'ombe, nyama. Sasa hivi naondoka, sasa hivi naondoka, wamefika watu wawili wameleta nyama. Sasa cha kupewa usije ukapewa ukakataa. Ili mradi hujaomba, si ndio? Unapokea. Hivi nyama kweli itashindikana kulika pale ndani?
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.